Lakini hapo katikati mwaka 2010 yalikuwepo mambo madogo madogo yalikuwa yakitokea kama kwenda kwenye vikao. Tumefanya vikao sana kupokea wanachama wapya, na mimi pia nilihusika kuingiza watu wengi sana kwenye hicho chama, wakaingia wakijua tu kwamba na wao waliingia nikujua kwamba labda ni mganga. Na pale tulipokuwa tukikusanyikia walikuwa wakijua kwamba ni nini, ni sehemu ambapo mganga huwa anafanyia uganga wake usiku. Lakini ilikuwa ikifika sasa, kwa mara ya kwanza ni lazima ushituke unapokuwa umeenda kwenye kikao kile ukakutana na watu ambao sasa wamekuja kuleta kafara yao. Kafara zao zilikuwa zikija pale. Kafara ikumbukwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji, utakayepoteza au utakayechukua muda wako kuniangalia au kunisikiliza kwa sauti hii inayosikika, kwamba kafara ilivyokuwa ikitoka au Freemason wanapokuwa wanaomba kafara, sio kwamba hawawezi kukupa utajiri bila kafara. Wana uwezo wa kukupa utajiri na hata usitoe kitu. Ila ni kwa nini huwa tunatoa kafara? Kinachotolewa pale kafara ni kwamba wanalenga kukuaminisha, kuuamini moyo wako kwamba je, umenuia kuwa mwenzao? Yaani ni kama ile unawahakikishia kwamba wewe ni wa kwao na uko tayari kufanya mambo yao. Lakini namna ya uwezo wa kukupa hela wewe bila kutoa chochote na ukaishi vivyo hivyo, inawezekana. Na kama nilivyosema, mimi utajiri niliupata enzi zile bila kutoa chochote, lakini mambo ya kutoa chochote yalianza kufata nikiwa tayari mimi nina hela. Kwa hiyo ninapolisema jambo hili, mtu mmoja sasa asifikirie tu kwamba kwa sababu ametuambia wana uwezo wa kupata fedha bila kafara, huenda labda mimi naweza tu nikaingia, usidaiwe kafara. Mwanzoni unaweza ukaingia usiambiwe, lakini inakuja. Na lengo la Freemason wanapopata sasa kafara zao hizi, unapozitoa, kwa sababu wao hawana shida nazo insachi, kwa wamezigawanya katika sehemu au makundi makuu matatu. Kuna watu wanaowafuga na kuwatumia kwenye ulimwengu wao kama kujaza members wa familia hiyo. Kumbuka Freemason ni familia kubwa ambayo imeenea hapa duniani. Na Freemason ni kukumbushe kwa wewe uliye unasali. Freemason wako kanisani, wanatenda kazi na madhabahu za makanisani. Freemason wapo pia misikitini, wanafanya kazi na madhabahu za misikiti. Lakini Freemason wapo pia kwa watumishi wa Mungu ambao wewe pia wanakuchunga, umewaamini kama wachungaji wako. Freemason wapo pia kwa waimbaji wakubwa, yamkini ni kama kanisani mnamwona ni kama soro mzuri sana, anaimbisha vizuri na watu wanamkubali na amesifika kwa ubora wa uimbaji. Freemason wameshalivamia kanisa. Kwa faida kubwa ya kafara hizi zinapokuja zinakuwa zimegawanywa kwenye makundi kama matatu hayo niliyosema. Kundi la kwanza ni kupata watu watakaokaa nao, na watu hao wanaowekwa, wanaoendelea, wanaochukuliwa na kwenda kutunzwa ni wale ambao wanakuwa sasa akishafikia kufa wamefunga mkataba na Freemason. Kuna mtu anakuwa tajiri mpaka kalenda yake ya mwisho kufa ambayo Mungu amempa, na anakufa anapotea kabisa. Kuna watu ambao wao wamefunga makubaliano kwamba ukifika pale wana uwezo wa kutambua ni miaka mingapi imebakia wewe ufe. Kama ni miaka 20 wanakwambia utakuwa duniani miaka 10. Lakini miaka 10 utakuwa huku kwetu kwenye hii kingdom, kwenye ufalme wao. Sasa unapokuwa huko kule, ukimaliza hii 10, lakini una uwezo wa kukata rufaa, niseme hivyo, yani ukaomba kibali cha kuongezewa miaka ya kuishi. Kama mnaweza kuigawana ile mitano na wao sawa, lakini kama wakigoma wanaweza kukupa hata miaka 3 ya ofa ya bila chochote, ukaendeleza kutumia nini utajiri wako. Hiyo ni grupu la kwanza.
Grupu la pili kwa upande wa kafara, kumbuka nimesema kafara zingine ndo zinatunzwa, wanaenda kufugwa watu wanaingia kwenye maisha mengine, kwenye ulimwengu mwingine. Lakini kundi la pili ni watu wanachukuliwa, wanafika, wanauliwa. Na unayeua, ndugu mtazamaji unayeniangalia au kunisikiliza kwenye Promover TV hii, ni kwamba wewe uliyeipeleka kafara ile na ndiye unayetakiwa kuisacrifice, na ndiye unayetakiwa kuifanya iwe kafara. Hata kama inatakiwa iwe halali kwa kuiua, unatakiwa uue. Kama inatakiwa kwamba ili iwe halali kwa kuifanya chochote, unatakiwa uifanye kwa jinsi ambavyo wao wataona inatakiwa iwe halali kwa jinsi inavyotakiwa. Na kuna sifa gani za kuihalalisha kafara? Unapoipeleka wanauangalia moyo wako. Ni jambo gani ambalo wakikwambia unaweza ukapata kigugumizi kulifanya? Yaani wanachokiangalia ni kuutolea moyo wako kichembe hata ile ndogo ya huruma. Yaani uwe ni moyo mgumu. Sasa wakiangalia ndani ya moyo wako, je, kuna kitu gani ambacho kimesalia ni kama aina fulani ya huruma? Hiyo ndio wanayoitumia wewe uifanye. Kwa mfano kumchinja mtu, wanachinja. Kwa mfano wanakwambia mpike, unampika, unamchinja, unampika. Na kuna wakati mwingine wanakwambia mpike mzima. Kwa hata kadri kitu unachokitumia kumpika atakavyokuwa inachemka, ndivyo yeye ataendelea kuumia na mpaka kufa. Ni vitu ambavyo ukiwa na moyo huu tulionao leo ni ngumu sana kufanya. Kwamba unanichukua mimi nikiwa mzima hivi, unaniweka labda tuchukulie, siwezi kusema sana majina ya vitu vinavyotumika kule, tuchukulie kichombo kinachojulikana kama pipa. Sasa pipa limewekwa pale, unanidumbukiza pipa linawashiwa moto, linachemka, yani ninalia, ninakuita kwa jina na kutaja. Kwa mfano, Juma mwanangu, kweli kweli unanipika, kweli unanifanyia hivi. Lakini mimi kama Juma nikionesha huruma, nimeumia mimi. Na hapo ni lazima mtu yule awezi hata kubaki salama yeye, mimi nife. Mfano mzuri ni kwa ndugu yetu Kanumba. Nitasemea kidogo pale kwa huyo ndugu, ni ilikuwa kuwaje mpaka akafa yeye, na ni nini kilimshinda kufanya mpaka akaamua afe yeye. Kwa hiyo wanachokiangalia sasa kwenye kafara unayopeleka ni kuangalia moyo wako umekuwa sugu kiasi gani. Ila itambulike ni kwamba kafara sio ndio kigezo cha wewe kupata mali. Ila wanachokiangalia ni jinsi gani wewe umeamua kuingia mzima mzima kwenye chama. Kwa lolote, kwa chochote, hauwezi ukawasaliti. Basi ndugu zangu, baada ya kusema maneno ya kafara hiyo ya aina ya pili, kafara ya tatu huwa yenyewe iko special kwa ajili ya intertrade. Intertrade ni biashara za kimataifa ambazo zinafanywa na hawa watu. Biashara hizi za mataifa zinahusika kuuza ogani za binadamu, kwa maana ogani tunazungumzia moyo, moyo ni ogani, figo ni ogani, lakini ini ni ogani. Kwamba ni sehemu fulani panahitajika vitu kama hivyo, wana namna ya kuvichukua na vikasafirishwa vikafika bila kuharibika, akaenda akapewa mtu na akaendelea kuingia kwenye matumizi aliyokuwa anatakiwa. Labda moyo umeferi, lakini wakagundua kuna moyo tunaweza tukapata moyo. Wanaangalia ni watu gani walioko kwenye listi ya kutoa kafara, basi wanaambiwa, wanaulizwa watu wao wa kutoa kafara, unatakiwa wataje watu wote wasipungue 12. Kwenye 12 hao wewe taja majina tu, wao ndo watakwambia ni nani. Na mara nyingi huo ukishataja, wanaangalia kati ya hao wote ni nani unayempenda sana, huyo ndiye wanayemtaja. Endapo ukiwa kwamba mapenzi yako yako kwa mtoto na labda unahitajika moyo, anayehitaji moyo ni mtu mzima, wanaangalia mtu mzima pia ambaye wewe huwa unampenda, ndio wanakuomba umlete. Ukishamleta watakupa namna ya kuweza Kutoa kile kiungo. Yaani unapochukua kile kitu wewe ni moja kwa moja unaenda kwenye kusudi la kutoa kile kitu unachohitaji mle. Atalia, atafanyaje mpaka itafikia anakufa. Ameshaongea maneno mengi, amekuita kwa majina mengi, laana nyingi amekutamkia. Na ndio maana unaambiwa kwamba ukija kujitoa kwenye mtandao huu, usipopata madhabahu safi yenye kuweza kukuconvert, kukutolea ile hali ya huo ufreemason, ndio maana unasikia kwamba wanakufa maskini, hata kikombe huwezi kupata. Sababu mojawapo ni kwamba kafara ulizowahi kuzitoa huwa kabla haijanyamaza kunena imeshatamka maneno mengi magumu ambayo hakika kwa mwanadamu katika hii dunia ni ngumu kuweza kuibatilisha. Kwa pasipo madhabahu ya kweli na Mungu wa kweli, hauwezi kutoka kwenye laana ambayo huwa inaachwa na kafara uliyoitoa. Basi hiyo ni aina ya tatu. Tunazungumzia kwamba wanaua, wanachukua tu special kumuua mtu na kutoa vitu ikiwemo sehemu za siri, moyo, matiti ya kina mama, vichwa. Kuna watu fulani wanakuwa wanauaraza wenye ambao hawana nywele juu ya kichwa. Wale watu ndani yao huwa kuna kitu fulani ambacho wao hawa watu huwa wanakijua. Lakini niwe mkweli, sikubahatika kukijua ni nini kimo ndani ya kichwa cha mtu ambaye hana nywele. Lakini kitu niliweza kujua zaidi ni kwamba ni wanashughulika kuchukua moyo, wanashughulika kuchukua ini, wanashughulika kuchukua figo na wanachukua sehemu za siri za mke au mume kama ni mke, ikiwemo pamoja na matiti. Kwa hiyo, lakini lengo la vitu hivi bado ninazungumzia kwenye kutoa kafara, lakini nimeingia kwenye kutoa kafara baada ya mimi kuzungumzia kwamba kulikuwa na namna ya kuenda sehemu na kupata taarifa. Okay, kwamba kwenye kafara hizi zinapochukuliwa sasa zinakuwa kuna kitu kimetagetiwa. Nitasema hapo mbele. 2010 hiyo hiyo sasa, tukiwa tunaendelea kukutana kwenye mikutano hiyo, tunafika tunafanya mambo mengi. Kwa kweli nilikutana na mambo magumu ya kusisimua hapo mwanzo, lakini niliyazoea, ikiwemo na watu kutwanga watoto wao kwenye mavinu, wengine kutoa kafara mama zao, wengine baba zao, mwingine kutoa sehemu za siri za mama yake, anachomoa mwenyewe, na hapo mama analia, analalamika, anataja majina ya mwanae na laana anaacha nyingi. Ni vitu vingi ambavyo kuna wakati mwingine ninaogopa kuvitamka vyote, lakini kwa kuwa niko hapa nitavisema vyote, siko kwa ajili ya kubakiza hata kimoja. Lakini nikiwa ninaongea maneno haya, nikwambie kwamba ninaitwa Emmanuel Joseph. Kama utakuja kupata klipu ikiwa haijaanzia mwanzo nilikojitambulisha jina, ninaitwa Emmanuel Joseph, natokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, mtaa mmoja wa Wamburu hapa Kahama. Nikiwa naimaanisha nini kusema majina haya na kukuelekeza nakopatikana, ni kwamba utaendelea kuniombea kwa majina hayo niliyoyasema popote pale ulipo duniani, utaendelea kuniombea kwa sababu nimeamua kutoa vitu hivi kwa ajili ya watu ambao wamo kwenye chama hicho. Ni kama sasa wanatafuta kujitoa, ila walishashindwa, waweze kuchukua hatua ya kuweza kujua kwamba inawezekana kujitoa. Na direct kama uko umeshaniona na unahisi sasa ni muda mwafaka wa wewe kuchukua jukumu la kujitoa, na ni kama sasa ulishajaribu kuwaza utajitoaje, vitisho vingi ambavyo aidha unavipokea kwa makempu leader wako, ni kama sasa unahisi hauwezi kabisa kujitoa. Ninayezungumza hapa, kwa hapo tu nilipofikia ni kwamba ni miongoni ya watu kabisa ambao nimejitoa na nimefanikiwa kujitoa. Kwa hiyo hata wewe usiogope, usiogope juu ya jambo hilo, linawezekana, lakini linawezekana kwa Mungu tu. Kabla sijaendelea, ni kwamba mimi nilivyojitoa tulitoka watu wengi, lakini watu hao Wote walionifuata mkumbo, maana mimi nilivyotoka nilikimbilia kanisani, wengine wakatoka wakakimbilia kwa waganga, wote walishakufa, na mmoja ambaye hajakufa mguu wake unaendelea kuoza mpaka leo, mmoja wa kushoto, na mpaka sasa umeshakaribia kwenye nyonga ya mguu. It means kwamba ni kama sasa ataoza mpaka tumboni. Kwa hiyo yule naye hana uwezo wa kupona tena, ni mtu tu wa kufa. Kwa hiyo ninaposema maneno haya, popote pale utakaponiona, tambua ya kwamba kujitoa kwenye mtandao huo inawezekana, ili hali ukimkiri Yesu. Tafuta madhabahu ambayo inamtumikia Mungu peke yake. Ninarudia tena, tafuta madhabahu ambayo inamtumikia Mungu peke yake. Lakini utazitambuaje madhabahu zinazomtumikia Mungu? Na hapo mwanzo nimesema kwamba Freemason wamo kanisani, wanatenda kazi na wachungaji, wanafanya kazi na viongozi wengine wa makanisa. Ni kwamba sina sifa kamili ya kuweza kukuaminisha kwamba ukiona aina hii, huyo ndio mtumishi wa Mungu. Zaidi sana msihi Roho Mtakatifu, lakini na mfano mzuri ni huu. Na mfano mzuri huu ninaousema, lakini bado na wenyewe nauwekea angalizo kwamba si wote wanaotumia aina hiyo ninayoenda kuisema kwamba ni wako Freemason. Kwamba jiepushe sana na kanisa linalotumia mafuta au maji au kitu chochote watakachokiita ni kitu cha utakaso cha kuendeshea ibada. Ninarudia tena, yamkini hujanielewa vizuri, kwamba ili uweze kubaini kanisa zuri, kwa wewe ambaye uko sasa kwenye mtandao huu na unatafuta kujitoa, ni kwamba tafuta kanisa ambalo linamtumikia Mungu katika roho na kweli. Na hapo nimesema kwamba sina namna ya kuweza kukuambia kwamba utalibainije kanisa ambalo halimo kwenye chama hichi. Na ikumbuke hapo mwanzo nimeanza kwa kusema kwamba Freemason imo makanisani, misikitini, na inatenda kazi na viongozi wa makanisa wengine wa juu. Nimekwambia tu kwamba dalili moja ambayo inaweza ikakuaminisha kwamba hapo huenda sio Freemason ni hii: asilimia kubwa ya makanisa yote ambao viongozi wake wamo kwenye chama hichi wanatumia vitu hivi. Wanatumia pete, wanatumia vitambaa, mara nyingi huwa ni vyeupe, wanatumia mafuta, wanaita mafuta ya upako, wanatumia maji ya baraka, na wanatumia vitu vingine vya utakaso. Huwa wanaita makanisani kwenu, huwa wanaviita vitu vya utakaso, ambavyo inawezekana ni chumvi, sabuni na nini na vitu vingine vyote ambavyo ninaweza nisivijue kulingana na wewe pale ulipo unaabudu. Lakini hiyo ni njia moja hapo ya kutambua kwamba kanisa hili huenda limo kwenye kile chama. Lakini kuna makanisa mengine yanaendesha ibada kwa mfumo huo, lakini hayatumii vitu hivi vinavyotoka Freemason. Wanatumia kwa mujibu wa taarifa ya moja kwa moja kutoka mbinguni kwamba huyu unayemwombea, maana mara nyingi vitu hivi vinatumika kwenye maombi. Vitu hivyo nilivyovitaja vinatumika kwenye kuombea. Kwa inatokea kuna makanisa mengine ambayo hayatumii kwa mujibu wa Freemason, wanapokea taarifa moja kwa moja kutoka mbinguni kwa Mungu wetu, Mungu Baba, nayo wanafanya kwa mhusika kama walivyopokea maelekezo. Lakini kuna makanisa mengine hayatumii vitu hivyo kabisa. Wanaendesha tu ibada bila kutaja hayo yote niliyoyataja, lakini bado viongozi wao wamo katika hichi chama. Kwa kweli nikwambie, tuna changamoto sana kuibaini madhabahu ya kweli. Kuna changamoto sana kuibaini madhabahu ambayo haijachanganywa. Na nikuombe kwa wewe ambaye unanisikiliza au kunitazama, nawe umenuia sasa kufanya maamuzi ya kujitoa, anza kumwambia Mungu akuelekeze yeye mwenyewe. Na jinsi ya kukuelekeza, aiongoze miguu yako mpaka kwenye kanisa ambalo litakuwa ni baraka kwako. Tofauti na hapo, ndugu yangu, utakufa. Tofauti na hapo, ndugu yangu, Hakika utakufa. Basi naomba niendelee. Huo ulikuwa ni ushauri kwa mtu ambaye ananifuatilia, na nitaendelea kuutoa hapa katikati kadi ya mazungumzo yangu. Kwa hiyo usijikwae unapoona nimesitisha kuendelea nikaingia kwenye kutoa ushauri kama huu, au usiwe kama huu ukawa ni wa aina nyingine. Wewe endelea tu kubarikiwa. Ni kwamba ilivyokuwa sasa huo mwaka 2010 nimeshapokea zile fedha, bado tunaendelea kukutana kwenye vikao mbalimbali tu. Sasa tuisha kuwa wanachama wenyeji, pikipiki zangu sasa nami zilishasimama kidogo tena kudondoka dondoka, ni kama maisha yanaendelea. Niliweza kupata taarifa moja ya ambayo sikuizania kabisa. Na taarifa hiyo ilikuja ni kwa sababu gani? Nikiwa na mke wangu mpaka ninaingia kwenye hicho chama, sikuwahi kutembea na mwanamke yeyote nje kwa muda wote niliokuwa nimeishi naye mpaka ninakuja kuingia kwenye chama hichi. Sasa wao huwa wanaangalia pale palipo ni pazuri, wanaharibu. Walichokuja kukiangalia wakaona kwamba huyu mtu hajawahi kutembea na mwanamke wa nje, ina maana ana msimamo. Je, kupitia utajiri wetu huu tukimwambia atembee na mwanamke nje, anaweza akawa tayari kufanya? Kama ilihali sasa ni miaka wanamke wake na hajafanya.
Kabla hujasonga mbele mtumishi, hebu utueleze, unasema hiyo 2010 ulikuwa tayari umepokea ule mkoba wa pili.
Basi naam, yani nilikuwa nimeshaupata mkoba wa pili.
Ehe, huo mkoba wa pili ulikuwa na kiasi gani cha fedha?
Okay, sawa. Nashukuru mwandishi. Ni kwamba huo mkoba wa pili baada ya kuupokea ulikuja huko double, yani mara mbili ya kiasi cha kwanza. Kwa maana ya kwanza niliweza kupata mkoba ukiwa na thamani ya bilioni 1, kwa maana ya milioni 1,000. Sawa? Sasa sijui naweza nikaendelea au kuna swali jingine?
Okay, sawa. Tuendelee sasa.
Okay, sawa. Kwa baada ya kufika sasa 2010 hiyo sasa kwenye mwezi kama wa 10 unaelekea wa 10, nilipata taarifa ya kwamba unatakiwa uoe mke wa pili. Na huyo mke tutakuletea sisi, atakuwa ni mtu wa kawaida sana, lakini atakuwa ana mimba. Na hiyo mimba utailea kwa vikwazo vyote utakavyoweza kuvipata, lakini wewe ilee. Ni kweli, lakini kwa yule mke wa pili sasa nilikuwa naishi naye kwa maisha ya chini sana, na hakujua kama mimi nilikuwa nina hela. Ni kweli nilipata mke wa pili, nikamkuta yule mama alikuwa na mimba ya miezi 4, lakini nikaingia naye kwenye mahusiano akiwa na hiyo mimba. Mtoto alivyofikisha tu tukiwa na miezi 2 nimemuoa, akajifungua mtoto njiti. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana sana. Yule mtoto alikuwa anakula chupa za mafuta ya nazi 10 kila baada ya lisali moja.
Mtoto njiti
Njiti.
anakula.
Yani anatumia kuwekewa, kumwagia ili aendelee kutunza joto aweze kufikisha siku zake.
Sawa.
Okay, nimetumia lugha tata kidogo lakini nahisi nimeirekebisha vizuri. Okay. Kwa ilikuwa kila baada ya lisali moja na chupa 10 za mafuta ya nazi anamwagiwa. Na hayo ilikuwa ni maelekezo kutoka kwa hao wenzangu. Nasi tulimlea huyo mtoto kwa mfumo huo, na jiulize, katoni moja enzi hizo ilikuwa inauzwa shilingi 6,000. Ilikuwa ina chupa 12. Kwa kila baada ya lisali moja unatoa 6,000. Mara masaa ya kutwa, mara miezi 4, maana alichelewa kutimiza kilo. Jiulize, ingia sasa kwenye mahesabu uone ni kiasi gani cha fedha kilitoka. Na ukae utambue kwamba Freemason wanafurahishwa sana unapotumia fedha nyingi kwa muda mfupi kwa kuzifuja ovyo ovyo. Wanafurahishwa sana. Wanafurahishwa sana. Maana wana kauli moja kwamba unakumbatia hela, unajua zimetoka wapi. Unakumbatia hela, una jasho lolote ulilolipata kuzipata ni hapana.
Kwa hiyo tulivyomlea huyo mtoto akakamilika, alikuwa ni mtoto wa kike, alitoka akazaliwa, tukaa naye tukaishi naye kwa muda huo, lakini theni nilikuja kupata taarifa ya kwamba sasa muache huyo mama. Sikuambiwa chochote kwamba hata wanataka mtoto au wanataka nini, sikuambiwa. Yaani tu ni kwamba yule mama alionwa kwamba ile mimba yake hatofikisha kujifungua. Kwa wakanitumia mimi sasa kuingia kwenye huo mlango wa kutoa pesa nyingi kwa ajili ya kumkea yule mama. Lakini bado kwa ajili ya kutengua ule msimamo niliokuwa nao kwenye ndoa yangu, nao ukawa umetenguliwa pale.
Na mke wako alipata taarifa kuhusiana na hiyo ndoa, lakini pia huyu mama ambaye ulienda kukaa naye alikuwa na uhusiano wowote na huo mtandao wenu?
Hakujua. Labda ajue leo atakaponiona ninaongea kwenye media hii. Labda ajue leo atakaponiona ninaongea kwenye media hii. Hakujua. Tulikaa naye tu kwa hali hiyo. Sema mimi nilikuwa nikienda kwake nilikuwa ni mtu wa kusafiri sana. Kwa hiyo hakujua, make nilikuwa ninafika siku tatu ninaondoka. Na niandalia nguo zangu, ananipa begi langu, naondoka, namwachia matumizi, naondoka. Kuna wakati mwingine simwachii matumizi, anaishi maisha magumu na hela ninazo nyingi sana. Ni kwa sababu kuna wakati tu napokea taarifa kwamba huyo ukimpa hela anafanya vibaya, kama kuzitoa zile fedha kusaidia watu ambapo zile fedha lilikuwa ni kosa. Umeona, labda kuna swali lingine.
Yule mwanamke uliyemhudumia alikuwa kwenye mtandao wenu?
Hakuwa kwenye mtandao, yani mimi ndo nilipewa maelekezo ya kumuoa. Na nilikaambiwa kabisa wakati unaenda kumuoa utamkuta ana mimba. Na hakuwa mwanachama wa hicho chama. Alikuwa ni mama tu mmoja, alikuwa anahudumia hoteli sehemu, yani tuseme ni waiter wa mgahawa fulani. Kwa hiyo niliambiwa tu, nikapewa sifa na jinsi ya kukutana naye, nitakutana naye. Basi na ndivyo ilikuwa, lakini hakuwa kwamba labda tulikuwa naye kwenye chama, hapana. Na watu wa kwenye chama, hauwezi kumuoa mtu aliyemo kwenye chama kama ni mwanamke, au mwanamke kuolewa na mtu aliyemo kwenye chama, kwa sababu ninyi nyote mnakuwa ni watu ambao mmepewa, yani kama mmeajiriwa kuvuna watu ambao hawamo ili waje.
Sawa.
Kwamba enendeni mkawafanye wengine, yani ni vitu vinakopiwa vile vya Mungu.
Sawa, tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo yule mama baadaye ilifikia nikapata taarifa ya kwamba niachane naye, na mimi nilifanya hivyo, kaanza vituko tu sasa vya mna sipeleki matumizi, kinipigia simu ni mkali, sieleweki. Basi zeni tukaa tumeachana naye. Kwa hiyo ilivyofika sasa 2010 mwishoni mwishoni kabisa, mke wangu wa ndoa aliniuliza swali kwamba mbona mimi sielewi, mbona pesa ni nyingi sana, shida nini? Mwambia sasa tayari hapo nilikutwa nimeshatoa ule uhusika wa utu. Kumbuka hapo mwanzo nilisema mara ya kwanza wakati aliniuliza niliwahi kurudi kwa ajili ya kuja kumwambia ni nini siri ya jambo hilo. Lakini alivyoniuliza mara ya pili nilimjibu kitu kimoja: fata kuishi hapa kama unataka, fata kula chochote kilichopo hapa utakachohitaji, lakini sio kuniuliza ni sababu gani au ni nini kinachoendelea mpaka sasa. Nilimuuliza, unaumwa? Hapana. Umefiwa na mwanao? Hapana. Ndugu yako amekufa? Hapana. Nini shida? Sikusubiri jibu ya swali langu, niliwasha gari nikaondoka. Na nilivyoondoka kwa kweli nilienda ninajiuliza kwamba ni jinsi gani ninaweza nikamjibu huyu mama akanielewa. Lakini nikakumbuka kwamba nilikuwepo na pete ambayo niliambiwa naweza nikafanya lolote likatokea. Nikawaza kwa ajili ya hii pete niambie imfunge kinywa mke wangu asiwe ananiuliza. Lakini nilichokiwaza ni kwamba nisifanye hivyo, maana tayari sasa mimi nilijua kabisa 90% kwamba mi am a Freemason member. So baada ya kugundua hivyo nikawaza nisije nikafanya kitu then mimi ni labda nikaja nikafa Afu nikashindwa kumunlock, akapata shida. Nikaamua tu kumwacha hivyo tu awe msumbufu wa hivyo hivyo. Ni kweli alinisumbua, alinisumbua, alisumbua sana. Kwa hiyo mambo yakaendelea sasa hivyo hivyo, akawa tu ananiuliza, simwambii, namwambia nilivyoweza, naamini asiamini, naondoka. Kweli hiyo ni 2010. Imefika sasa 2011, ndugu mtazamaji au msikilizaji unayeniangalia, na ndipo mambo mimi yalipoanza kubadilika sura. Mambo hayo yalianza kubadilika sura katika hali tofauti na nilivyokuwa nimejiaminisha. Niliaminishwa kwamba mambo hayo hayatohitaji kafara nyumbani au hasa kwangu, yanaweza yakachukua kwa ndugu huko, lakini hali ilikuwa tofauti sana na kile ambacho nilikuwa nimeambiwa. Sasa ni nini kilifanyika na ni nini kiliendelea? Nilikuwa ninahisi tuishie hapo kwa leo, kwa sababu kinahitaji vitu vingi. Yaani ndo hapo sasa yalianzia maswala ambapo yalinipelekea mimi niweze kutoka. Lakini zaidi sana ni kutoa kafara. Umeona? Sasa ndicho hicho kilichoniweza kunifanya sasa kwanza ni stop, niamue kuona kwamba hapana, na nikaamua kuacha.
Haya, namna hiyo, mtazamaji pamoja na msikilizaji mpendwa wa popote pale ulipo, tumesikia mengi, lakini kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu hapa anaeleza kwamba tutaishia hapo kwa siku ya leo ama kwa wakati huu. Ni kweli kabisa, inabidi tuishie hapo kwa sababu kama ambavyo nilikwambia hapo katika utangulizi kwamba ushuhuda huu ni mrefu na ndo kwanza unaanza hivi, hatujafika mwisho, sijui kama ni katikati, sijui kama ni robo tatu, lakini yote yatafahamika iwapo utachagua kufuatilia mpaka mwisho wa ushuhuda huu. Alipoishia hapo inabidi tuendelee katika juma lingine ama tuendelee katika wakati mwingine, lakini kwa sasa inabidi tuishie hapa. Lakini mimi nimefurahi kupata ushuhuda huu, nimefurahi kusikia mengi japo yanatisha, lakini naamini kwamba tutapata ufumbuzi, maana lengo la ushuhuda sio kwamba tukutishe tu kwamba uogope alafu mwisho wa siku iweje. Hatukuogopeshi tu ama hatukuburudishi, lakini kuna kitu ambacho unajifunza, na wala sio kwamba tunakufundisha uchawi, ushirikina na mambo kama hayo, lakini lengo kubwa ni kujifunza jinsi ya kuepukana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama umefuatilia na unaanza kuogopa ogopa, usiogope, tumaini bado lipo. Tuendelee ili uweze kufahamu mengi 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 zaidi. Mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana kwa ushuhuda wako mzito na ushuhuda mkubwa kweli kweli.
Asante sana Tamina, kushukuru kwa jinsi ambavyo tumekuwa wote hapa. Umejitahidi yako mambo mengine yalikuwa yakifyatuka na naona ni sasa ni kama yanakuchanganya, lakini usiogope.
Ndio.
Kukwambia usiogope ili uweze kufuatilia vitu vingi, maana sasa ni kama tunakoelekea na ndiko sasa siri kubwa iliyobaki. Ni nini chanzo kilipelekea nikatoka, nilitokaje, na nilivyotoka ni nini kilifanyika? Je, ni hatua ipi iliyosababisha niamue kuja kwa Yesu? Na yale maandalizi ya kuja kwa Yesu ni vitu gani vilinifuata kabla sijaja? Na nilivyokuja ni vitu gani vilifata? Je, tulifanya nini kuvitatua? Ni vitu vingi, nisivitaje vyote hata kwa demo hivyo. Mtu atakayechagua kutufuatilia atajifunza vingi, na hakika ni waombe wanaonitazama, unayenitazama au unayenisikiliza, chagua kabisa kufuatilia ushuhuda huu. Ni mkubwa na ni mzuri, na hakika utakujenga, na nikuache wewe ambaye uko katika mtandao huo, na kama sasa haujui utafanyaje, endelea kufuatilia ushuhuda huu, utakujenga.
Kabla hatujafika mwisho na kuendelea katika sehemu zijazo, mtumishi wa Mungu, umeokoka?
Mimi nimeokoka
Unamtumikia Mungu kabisa?
Mungu kabisa kabisa.
Hiki ndio kitu ambacho nilitaka tukiweke wazi hapa. Kuna mwingine anaweza akawa anaangalia anajiuliza, pengine huyu bwana bado yuko huko ama imekuwaje? Kwa hiyo ameokoka na tayari amemkabidhi Yesu maisha na hayuko Freemason tena, ametoka huko na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Lakini wanasema kwamba kutoka huko huwa Haiwezekani kabisa. Kwa stori tunazosikia mtaani kwamba bwana, ukiingia huko kutoka we sahau, ukitoka lazima ufe ama ufanyiwe kitu kibaya, yani haiwezekani, ama haiwezekani kutoa siri hizi. Ndio hivyo tunavyoamini wengi kwamba ukishafikia huko, lakini wewe nakuona uko salama kabisa, una afya nzuri na unaweza kutoa hata siri zao. Ulitoka kweli? Ulitoka mwenyewe ama ulifukuzwa au hivi?
Kiufupi ni kwamba huwa hawakufukuzi. Mimi nilitoka mwenyewe kwa sababu lengo lao wanatafuta watu. Kwa hiyo kama ukiharibu upande huu bado utakuwa una thamani upande mwingine. Kwa wewe kufukuzwa sahau. Kwa ukikosa sifa upande huu utakuwa unafaa upande mwingine. Kwa una labda umeharibu kwa upande wa kuhudhuria vikao, ni kama umekuwa mtoro. Sasa ni kama mambo wanaleta haueleweki. Sasa itashindikana hata kuchomoa moyo wako wakauze mpaka wakufukuze uje ulayani kuishi hivi kama nilivyo. Umeona? Na niseme tu ni kwamba mwishoni kabisa mwa history, ili mtu ajue kwamba hichi kitu ninachokisema mwishoni atakuja kuona baada ya kutoa mimi kutoka, nilipewa masaa 72
Masaa kwa ajili ya nini?
ya kuishi, yakiisha nitakuwa nimekufa. Kwa niliambiwa tengeneza mambo yako yote, kama ni kuaga aga, kama ni ulisi gawa, kwa sababu tayari wewe utakufa, na urisi utakaogawa usiwe kwa mali zetu tulizo zitafuta sisi, maana utakufa hakika. Kwa hiyo niseme kwamba kwa jinsi ambavyo dhana imezoeleka kwamba ukiingia kwenye hichi chama kutoka inakuwa ni ngumu au haiwezekani kabisa, niseme kweli huwa haiwezekani kabisa, ila nimekuja kugundua kwamba mimi inawezekana.
Haiwezekani.
Maana hata mimi kipindi ninaamua kutoka kule nikakimbilia kumkiri Bwana ambaye ni Yesu, nilijua kabisa hakika ya kwamba mimi sitafanyaje, sitaishi. Kwa maneno ya mchungaji ndiye aliweza kuniambia kwamba utaishi hakika. Lakini nikajua tu kwamba unajua wachungaji na ndivyo walivyo. Hawana ile say ya kwamba hapa haiwezekani. Kwa kila kitu wanajua wao tu inawezekana. Kwa mimi nilijua pamoja na kwamba ananiambia wacha niingie kanisani ili hata kama ikitokea nikafa wajue huyu mtu alikuwa ameokoka, angalau nizikwe na watu wengi tu. Kwa niliingia kwa kipindi hicho, na ilivyofika sasa siku ile ambayo ndio mwisho ya masaa 72, kwa kweli vioja vilianza, japokuwa sipo kwa ajili ya kuyasimulia, lakini kutoka kwenye hicho chama inawezekana, ila inategemea wewe unapotoka, unatoka unaenda kufikia kwenye mikono ya nani.
Naenda wapi? Nimekuelewa hapo.
Ndio.
Lakini kuamua kutoa siri kama hizi ni hatari sana. Kuna wengi ambao wametoka Freemason lakini hawajawahi kuthubutu kutoa siri kama hizi, hawajawahi kutaja mambo kama haya. Wengine wamewahi kusema lakini ni kwa uchache sana, na tunaona pengine wewe umetoa makubwa na utatoa zaidi ya haya hapa. Binafsi mwenyewe huogopi, huhofii chochote kutoa siri kama hizi?
Mimi binafsi kwa kweli siogopi, na niseme tu kwa muda ambao mimi nilikaa kwenye hicho chama na mpaka nikatoka, waliofaulu kutoka kwa hapa Tanzania hawafiki watano. Hawafiki watano kabisa niliowajua mimi nikiwa bado niko kule. Labda kama kuna wengine wametoka, mimi nilishatoka, siwajui. Ila kwa hapa Tanzania wale ambao waliweza kujitoa zaidi sana, kwanza wanaoishi labda mimi na mtu mmoja. Wengine wao walijitoa ndio, lakini walikuja kufa. Na unajua kuna kujitoa. Kujitoa sio shida. Je, unapojitoa umekuwa umenuia lipi? Ujitoe ufe au ujitoe ubaki hai? Wengi tunatamani tubaki hai, lakini inaenda kushindikana. Kwa kujitoa kunawezekana, ila inategemea unajitoa na unaenda kupokelewa na mikono ipi. Kwa mimi hapo unapoona naongea hivi ni kwa sababu nimeokoka, nampenda Yesu aliyeweza kunivusha kwenye masaa 72, na leo ni miaka toka masaa 70 yale yalipopita.
Amen. Sawa.
Sio mwaka, ni miaka.
Sasa kama Yesu alinivusha kwenye miaka, japokuwa vitisho viliendelea, lakini at the end stage hii kitu itakuja kusikika mwishoni. Ilitumwa message, kwa sasa umeshinda, unaweza kuendelea na maisha yako. Sasa message ile ilinipa kujua kwamba nimeshinda, japokuwa niligundua nimeshinda, ila hata wao wakaverify kwa kunitumia message ya kwamba sasa umeshinda, unaweza ukaendelea na maisha yako. It was short like that.
Tutafahamu mengi sana hayo katika sehemu zinazofuata, lakini pia masuala ya kafara umesikia hapo na vitu vingine vingi ambavyo mtumishi wa Mungu anavyo, itakuwa ni katika sehemu zinazofuata. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia na wewe ambaye utaendelea kufuatilia, na utuombee tu kwa sababu tumekwisha tibua mambo hapa. Kwa hiyo hata maombi yako pia ni muhimu sana ili tuweze kufika mwisho, maana haya mambo ambayo yanaelezwa hapa sio madogo. Hata wewe ambaye umefuatilia utakuwa umegundua sio madogo. Kwa hiyo endelea kutuombea ili hata sehemu zinazoendelea zilizobakia tuzikamilishe salama kabisa. Sisi tuna imani hiyo, lakini pia naamini hata wewe unaamini katika hilo, lakini maombi yako ni muhimu sana. Ombea Promover TV, ombea mtumishi wa Mungu hapa, tuombee wote tunaohusika katika kuletea mambo haya. Jina la Bwana liendelee kubarikiwa na mambo yawe vizuri kabisa. Asante sana kwa muda wote huu ambao nilikuwa nyuma ya kamera hapa, lakini nikasema kwa dakika hizi chache nizungumze na mtumishi wa Mungu hapa kwa ajili ya kukuaga, lakini pia kukaribisha sehemu nyingine ambayo inafuata, na hatutakawiza hii sehemu, tutaileta mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo wewe endelea kufuatilia tu hapa, na nina hakika utabarikiwa sana iwapo utafuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho, hasa yale ambayo yanafuata kama alivyotuahidi mtumishi hapa kwamba ndiyo makubwa kuliko haya ambayo tumeyasikia. Kwa hiyo hauna sababu ya kuishia hapa, tuendelee wote, endelea kutufuatilia na Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema, tukutane katika sehemu ambayo inafuata. Mimi ni Jacktan Msafiri.